Namwahidi Mama Samia, mimi Aisha Amiri na timu yangu, akitushika mkono tutasurvive vizuri na tutacheza na tutamwakilisha vizuri kimataifa na ikibidi dunia nzima.
Kimataifa sio taifa.
Jina naitwa Aisha Amiri Bihogwa, ni mtu mwenye ulemavu wa macho asiyeona. Jamani, jina la kipofu sasa hivi lishafutwa. Niko hapa kuipresi Nyamonge, yani tamasha la Nyamonge kuhusu walemavu. Kwanza namshukuru Nyamonge kwa kututhamini, kwa kuandaa mashindano, ametuona ni watu wenye umuhimu. Na hisi Nyamonge Mwenyezi Mungu kamleta ili awe mkombozi wa ndoto zetu, ili na sisi tupate kujikwamua. Katika watu walioachwa hususan walemavu ni watu wenye ulemavu wa macho. Tuliachwa na kumbe sisi tuna vipaji. Watanzania tofauti tofauti tunawakaribisha viwanja vya Mwembe Yanga tarehe 8 siku ya Jumapili, mje mtuone ndugu zenu watu wenye ulemavu tofauti tofauti, tunavocheza michezo yetu, tunavoonyesha vipaji. Tunaomba mje mtushike mkono, mje mtusapoti kama mnavyowasapoti watu wengine ambao wasiokuwa na ulemavu, wasiokuwa na, yani wenye macho yao, wenye miguu yao mnawasapoti, basi na sisi tunaomba mtusapoti, mtushike mkono ili na sisi tupate kutimiza ndoto zetu. Ni hayo.
Labda umejipangaje kuelekea mashindano hayo, wewe unahisi utashinda?
Namshukuru Mungu, Mungu ndo ataamua, lakini kwa mazoezi ninayofanya naamini Mungu ataniwezesha, nitashinda mimi na timu yangu.
Umesema Watanzania wamekuwa washiki mkono. Vipi tukija kwenye upande wa serikali yetu, serikali vipi? Sinatambua, inawatambua lakini pia inashika mkono.
Serikali, nashukuru kwenye serikali ya Mama Samia inatutambua sawa,
Vipi huo?
lakini bado haijatutambua sisi wasioona kwenye swala la michezo, yani swala la michezo au vipaji, kwa sababu ukiangalia kuna walemavu wa macho wanaimba miziki, wa kuwashika wa kuwatoa hakuna. Kuna walemavu wa macho kama sisi tunacheza golbo, wa kutushika hatuna, lakini tunamshukuru sana Nyamonge, kajitolea kwa moyo wake wote. Mwenyezi Mungu ambariki, na kama alikuwa na nyota moja basi apandishwe awe na nyota, yani awe mkubwa, awe mkuu wa majeshi. Namwombea dua usiku na mchana kwa sababu anaenda kutimiza ndoto zetu. Hatimaye mimi naweza nikaenda kucheza golbo nchi za nje. Nina furaha sana.
Vipi tukija kwa upande wa mama, unamwonaje mama Daktari Samia kwenye uongozi wake?
Samia Suluhu uongozi wake ni mzuri, tena ni mtu ambaye amewekeza kwenye michezo, lakini sisi wasiona bado ametusahau. Kwa hiyo mama ana watoto wengi, ni kawaida huenda ametusahau, lakini wito wangu naomba Mama Samia, kokote unaponisikia, utushike mkono na sisi wasioona. Tuna michezo mingi mingi sana, hasa kwenye hili golbo, utushike mkono hatimaye na sisi twende tushindane kitaifa, hatimaye tushindane dunia nzima.
Unamwahidi mama akikusapoti utaweza kunani kutimiza kweli, utafanya vizuri?
Namuahidi Mama Samia, mimi Aisha Amiri na timu yangu, akitushika mkono tutasurvive vizuri na tutacheza na tutamwakilisha vizuri kimataifa na ikibidi dunia nzima.
Kimataifa sio taifa. Neno la mwisho kwa serikali inayokutazama pamoja na wananchi ambao wanakutazama sasa hivi.
Neno la mwisho kwa serikali pamoja na wananchi, wito wangu msitudharau, msitunyanyapae. Sisi tunaweza kucheza Kigoma, tunaweza kufanya kila kitu. Yaani hata UMC asiona anaweza, kuimba anaweza, yaani kila kitu. Kwa hiyo tunatoa wananchi, serikali, wasanii na wale ambao watu wana maonyesho. Ukimchukua asiyeona akawa stage show anaweza, akawa mwanamitindo anaweza, yaani kila sekta asiyeona anaweza.